Sasa wapo watu wengi wanaota ndoto kama hizi. Kuna mwingine haoti anagombana na nyoka, bali anaota anakimbizwa na nyoka. Ni dalili kwamba uadui unakuijia kwa spidi, na inategemea yule nyoka anakuja kwa spidi gani. Kama spidi kali, basi uadui wa kibinadamu au wa kijini katika maisha yako ya uhalisia unakuja kwa spidi. Ikiwa yule nyoka anakuja kwa kujilazimisha, kwa kujivuta, spidi yako wewe ni kali, hiyo ni dalili ya kwamba unaelekea kumshinda huyo adui yako. Adui yako ni dhaifu. Na ikitokea nyoka amekung'ata kwenye ndoto, adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini amefanikiwa kukuingizia sumu za kichawi, sumu za kijini katika mwili wako. Inategemea ni sumu inayokwenda kudhuru kitu gani. Ndoto kama hizi zinaotwa sana. Sasa ikiwa tunaziota ndoto hizi, kama ni za kheri, Mwenyezi Mungu atukutanishe na hizo kheri, na kama ni za shari, Allah tuepushe na hizo shari. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Waman raa hayata mayitan, na yeyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto akamuota nyoka, lakini nyoka yule kisha kufa. Unaweza ukalala ukamuota nyoka aliyekufa kabisa. Sasa wafasiri wa ndoto wanasema fahuwa aduuhu, huyo nyoka alokufa ni adui yake. Yakfihi Allahu sharrahu, Mwenyezi Mungu amemkinga huyo muotaji na shari ya huyo adui. Kumuota nyoka ambaye kafa ni adui yako, lakini Allah amekukinga na shari ya huyo adui. Waman raa kaannahu malaka min sudil hayati al'idham, lakini ukilala ukaota umemiliki kundi la majoka, kundi kubwa la majoka unalimiliki wewe, umeyafuga majoka yako nyumbani kwako, au umeyatia kwenye sanduku majoka unayafuga. Wafasiri wa ndoto wanasema qada aljuyusha, huyo muotaji atapata nafasi ya kuliongoza jeshi, atakuwa amiri jeshi. Wanala mulkan adhima, na huenda akapata ufalme mkubwa. Kuota unafuga majoka wewe, unayamiliki yale majoka, wala hayakutishi wala hayakubabaishi. Wewe utapata fursa ya kuongoza majeshi na utapata ufalme mkubwa. Kwa hiyo wakati mwingine inategemea huyo nyoka umemuota kwa staili ipi. Mbaya ukimuota ukamhofia, au yuko katika hali ya uadui unagombana naye, au anakukimbiza, lakini haumuogopi, umemfuga, unammiliki, yuko chini ya mamlaka yako, huo ni ufalme huo. Tunaelewana eh? Ikiwa ndoto hizo ni za kheri, Allah tukutanishe na kheri hizo. Na kama ni mbaya, Mwenyezi Mungu atuepushe na ubaya huo.